Your life is sustained by land. Chakula unachokula kimetoka kwenye ardhi. Na tukikunyima chakula wiki mbili tu, you're gone. Maji yametoka kwenye ardhi. Hata bahari yenyewe ukishuka chini kabisa, mwisho wake utakutana na nini? Na ardhi. Kwa maji yamebebwa na ardhi. Is that correct? I would say almost kila kitu unachokihitaji duniani kiko attached na ardhi. Is that true? Please listen, this is very important. Maisha ya hapa duniani, everything. Utasema ninaishi kwa hewa. Hewa unayotumia inatoka kwenye nini? Haya sasa. Inatoka kwenye ardhi, si ndio? Na mtasema hamna. Tuliambiwa kwenye miti. Kwa sababu miti iko hewani, miti iko kwenye ardhi. Basically maisha ya mwanadamu hayawezekani duniani bila ardhi. Is that true? I'm saying, is that true? Aha. Hata ndege wenyewe ambao wanaitwa ndege wa angani. I was just thinking, hivi ndege kweli walipaswa kuitwa ndege wa angani? Kwa sababu muda mwingi wa ndege hatumii angani, anatumia ardhini. Have you ever thought about that? Wanaitwa ndege wa angani lakini maisha yao. Hey, mbona mmeniangalia hivyo? Maisha mengi ya ndege ni ardhini, sio juu. Juu anaenda kwa kitambo, juu anaenda akitaka kujifurahisha au akitaka kusafiri. Lakini maisha yake yako ardhini. The reason anaitwa ndege wa angani ni kwa sababu anaweza kumanifest nguvu zake akiwa angani kuliko ardhini. Ndege ukimkimbiza ardhini unamkamata, ila akikunjua tu mbawa kidogo ameingia kwenye eneo la utawala wake. Correct? What am I saying? Ndio maana anaitwa ndege wa angani, lakini maisha yake yako ardhini. Nataka kusema maisha ya mwanadamu na ya viumbe wengine wote yamekuwa attached moja kwa moja na ardhi. Now, listen. It is important uelewe hiki kitu, very important. Now, if that is true kwamba maisha ya mwanadamu yamekuwa attached na ardhi, maana yake ni kusema adui akitaka kutempa na maisha ya mtu, kuyavuruga, anaweza kuimanipulate ardhi. Kwa sababu remember, maisha ya mwanadamu mengi yako attached na ardhi. Hivyo hivyo Mungu naye akitaka kuyasaidia maisha ya mtu anaweza kutumia ardhi kwa faida yake. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kuelewa. Nipe neema ya kuelewa. Nipe neema ya kuelewa. Hallelujah. So I'm going to be showing you in the scriptures watu ambao walikwama na wakapatwa na mabaya kwa sababu ardhi iliprogramiwa kinyume na wao, na watu ambao wali excel kwenye maisha kwa sababu ardhi iliprogramiwa kuwafanya kuwa watu wakuu. Listen, lazima ujue kutumia nature, kutumia vitu vya asili kwa ajili ya manufaa yako. Kila kilichoumbwa na Mungu kiliumbwa na Mungu kwa faida yako, kwa sababu kumbuka, kwenye uumbaji wote wa Mungu, kilele cha uumbaji wa Mungu ni mwanadamu. Na mwanadamu amepewa kutawala juu ya hivi vitu vyote. It means vimewekewa ndani yake uwezo wa kumnufaisha mwanadamu.
Amen.
There is a way unaweza kutumia mimea kwa faida yako. Siongelei kula, naongelea kutumia kiroho. There is a way unaweza kulitumia jua ukatumia na mwezi. Who told you kwamba hivi vitu viliwekwa kwa ajili ya wachawi na waganga kuvitumia? Jua hakuliumba shetani, mwezi hakuumba shetani. Wachawi, waganga, wanajimu wamejifunza kutumia nature ambayo iliumbwa na Mungu. Wanaitumia kwa manufaa yao. Wakati huo huo wana wa Mungu hawataki kujihusisha na hivyo vitu. Na I'm going to tell you, wanafanikiwa watu wa giza wakivitumia hivyo vitu, kwa sababu the truth ni kusema kuna nguvu vimewekewa. Kama visingekuwa na nguvu, visingekuwa vinawapa matokeo.
Yes.
Wanaona results. Meanwhile, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, mbingu Na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Na kama ni mali ya Bwana, maana yake ni kwa faida ya watoto wa Bwana. Is that true? Kwa hivyo vyote vijazavyo nchi ambavyo ni mali ya Bwana, unapaswa pia kujua namna ya kuvitumia kwenye maisha yako ya kila siku. Hali yenu ndio itakayoamua niende deep kiasi gani na hili. Yaani nyie hivi mnavyonipa feedback yenu ndio ambayo itakuwa inaniambia niende deep au nibaki juu juu. Kwa sababu kuna mavitu mimi mwenyewe naogopa kuongea. Sasa kama naogopa mimi mwenyewe, alafu wewe naye kwambia naona unaniangalia hivi. Mchungaji alianzaga vizuri, ameanza kuongea mambo ya mwezi tena. Have you heard maandiko yanasema jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Haongelei kupigwa na jua la daa kusema ila jua la daa hili jamani. That is not what he's talking about. Kama angekuwa anaongelea hivyo, haya niambie mwezi unakupigaje? Waga unakuchoma. Ila anakusema jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. So anapoongelea mapigo ya jua na mapigo ya mwezi, anaongelea nini? Anasema watu wa giza wanajua kutumia mwezi kinyume na watu, na wanajua kutumia jua kinyume na watu. Hekima ni kusema hivi, tutarudisha hivi vitu kwa matumizi ya ufalme. Sisi tutavitumia vitupe matokeo vilivyokusudiwa kutupa tangu mwanzo. And you know, it will shock you to know, watu wa giza inspirations nyingine wanazipataga kutoka kwenye maandiko. Ukistudy ulimwengu wa giza, you go, utagundua kwamba kwenye taarifa zao za nguvu wanaweza kukukotia hadi maandiko kwenye Biblia. Lile andiko lako pendwa, niliguze au niliache? Lile andiko lako pendwa ambalo wewe unaishaga tu kulisema, wenzako wanajua kulitumia kwa wewe unaishaga tu kusema mauti na uzima vipo katika uwezo wa kinywa. Mpendwa, kuwa makini na unachoongea. Yaani wewe unatumiaga hilo andiko kuhubiria. Wewe lile andiko limewekwa pale kuwahubiria wenzako kwamba watumie vizuri vinywa vyao. Kuna mtu aliliona lile andiko akasema, oh, kwa kumbe mimi naweza nikaua mtu. Amtaki. Turudie lile andiko linasemaje? Lile andiko linasemaje? Mauti na uzima upo katika uweza wa nini? Wa kinywa. Aha. So kumbe kinywa kinaweza kikamfanya mtu aishi, alafu kinywa kikamfanya mtu afanyaje? Afe. Kwa kuna mtu kwa hilo andiko aliamua kuua watu na walikufa. Sasa sikia, ninapokuambia hivi, hii mambo haihitaji uwe mtu wa Mungu au uwe mtu wa shetani. Maadamu wewe ni mtu, unaweza kuua mtu kutumia maneno. Maiki nataka kuanguka. Baba, ishikilie hii maiki yangu. Nakusihi. Na kutafuta ili niruhusu niende deep. Sema go deeper. Sasa ili kufanya moyo wako unafanya hivi. Sikuambii namna ya kutumia jua na namna ya kutumia mwezi. Ili siku nikikwambia nafundisha ile kitu uje unakimbia. Leo nikwambie namna ya kutumia ardhi. By the way, hivi inaitwa ardhi au ardhi? Kwa mnanichora tu muda wote ninapokana na ardhi, ardhi, mnaniangalia tu sasa. Ardhi. Naomba mnisamee. Sitaweza. Ni ardhi kwangu mimi. Wewe baki na ardhi kichwani. Tuelewane tu kwenye communication. Praise the Lord. Are we good now? Are we good now? Aha. Now, number one thing ambacho kama hautaondoka na chochote kwenye service, nataka uondoke na ufahamu wa kujua ardhi iko hai. Ardhi inaishi. Ardhi haijafa. Zenikayanash. Na by extension nikwambie, sio ardhi peke yake, lakini vyote vilivyoumbwa na Mungu viko hai. Kila kilichoumbwa na Mungu hai kiko hai.
Hata kama uhai wake haupo kwenye tafsiri yako ya uhai. Most of the things tunavyovichukulia kuwa vimekufa vina uhai. Jua halijafa, lina uhai. Mwezi una uhai. Ndio maana watu wanaweza kuvitumia kwa madhara, wakavitumia. Mwezi uko hai, jua liko hai, ndio maana watu wa giza wanaweza kutumia mwezi, wakatumia jua. Na ukitaka kujua yale matumizi ni partnership. Sasa hauwezi kupartner na kitu ambacho hakiko hai. Tumishi. Everything created by God is alive. Now just in case you want to prove, ndio I'm running too quick. Yeremia, andika tu, hatutasoma, tutasoma baadaye. Yeremia 22 mstari wa 29. Alafu Kumbukumbu 32 mstari wa kwanza. Ngoja nikusomee tu haya maandiko mawili. Anasema hivi, 22:29 Yeremia anasema hivi, e nchi, sema na mimi, e nchi. Nchi. Nchi, lisikie neno la Bwana. Anaita nchi mara tatu. Anasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kumbukumbu 32 mstari wa kwanza anasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena. Anaongea na mbingu. Alafu baadaye anasema, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mpaka mmeenda kufungua. Nisema nawasomea. Haya basi tusome wote sasa madamu mmeshafika. Kwa hiyo mmefika ni wapi sasa? Maana nimetaja mawili. Wewe umefika wapi? G. Yeremia. Yeremia 22:29 anasemaje? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Check this man. Mwangalieni huyu mtu. Huyu mtu anafanya hivi. Hivi hivi nyie mnaelewa ile andiko? Yaani ni kama anasema, e Gloria. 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 Lisikia neno la Bwana. Anaongea na nchi kama anavyoongea na mtu. The reason anaiongelesha nchi ni kwa sababu anajua inasikia. Na unamuona ameita mara ya kwanza. Nyie mnataka muwe mnaangalia watu walivyokuwa na treat. Na I hope naelewa anavyosema nchi anaongelea ardhi, si ndio? Haleluya. Anaita kama anavyomuita mtu, anasema nchi. Sasa nchi, yani kama wanasemaga Betha, alafu kama unaona hivi Betha bado anaendelea na mambo yake. Na kwa sababu unataka umakini wake wote ukuelekee, unarudia mara pili unasema we Betha. Betha. Ana relate na ardhi kama anavyo relate na mtu. Kwa sababu kwake yeye ardhi iko hai na inasikia kama vile mtu alivyo hai na anasikia. Bwana sifiwe. Mungu wako unapoingia kwenye kitabu cha Mwanzo, nafikiri kuanzia sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, unasikia Mungu anaongea na ardhi, anasema ardhi na itoe. Twende. Ngoja nikuoneshe kitu ambako nisiposoma hauwezi kukaona labda. Anasema hivi, na Mwanzo na yenyewe unaitafuta muda mrefu hivyo. Tena Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo 1 mstari wa 11. Anasema hivi, Mungu akasema nchi na itoe. Tusome. Cha kwanza. Tunasema tusome mstari wa 11 na wa 12. Tusome kwa pamoja. Alafu angalia hayo maneno yalivyojipanga, alafu tutasoma na mstari wa 12. Kwa sababu mstari wa 12 unaelezea matokeo ya mstari wa 11. Sikia, mstari wa 11 anasemaje? 2 3 twende. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo.
Mstari wa 12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Now, wengine bado hawajaelewa maajabu ya huu mstari. Mungu anaposema nchi na itoe, hayo anayoyataja ameyataja kipengele kwa kipengele. Kitu cha kwanza anasema nchi na itoe majani. Namba mbili, itoe nini? Mbegu, mche utoa mbegu. Namba tatu, mti wa matunda uzao sana. Angalia mstari wa 12. Ardhi ilimsikia Mungu akiongea, na wakati wa kufanya ilivyoagizwa ilifanya vile vile kama Bwana alivyoagiza.
Yeah. Yeah.
Alichosema kiwe cha kwanza, ardhi ikatoa kikawa cha kwanza. Alichosema kiwe cha pili, ardhi ikatoa kiwe cha pili. Alichosema cha tatu, ardhi ikatoa kiwe cha tatu. It means ardhi ina hiyo akili ya kuweza ku Are you getting this? So the land is alive. Ardhi iko hai, watu wa Mungu. So from Genesis number 1, unamuona Mungu ambaye anaongea na ardhi. Take this note. Take this note. Creation responds to your revelation. Creation responds to your revelation. Uumbaji unaitikia, unakuitikia kulingana na ufunuo wako.
Amen.
Uumbaji unakuitikia kutokana na ufunuo ulionao kuuhusu. Aka kasentesi na kuongea, ada yake ni milioni 5. Yaani ni kakubwa, hata ukinilipa milioni 5 wewe bado hujanilipa vizuri. Kwa sababu aka kanaweza kakakupa maisha. Uumbaji unaitikia ufunuo ulionao juu yake. Ukiuchukulia uumbaji wa Mungu pamoja na ardhi kwamba ni vitu visivyo hai, ardhi itaenda na wewe hivyo hivyo, kama vile haina maajabu yoyote, kama vile haiko hai. Lakini siku ukipata ufunuo wa kujua kumbe ardhi ina uhai ndani yake na ninaweza nikapatana nayo, na ukaanza kupractice kuhusiana nayo namna hiyo, ardhi ambayo ilikuwa ni mfu kwako mwanzoni kwa sababu ulichukulia kama mfu, inakuwa ni hai na inaanza kukupa matokeo ambayo ni extraordinary. Revelation ulionayo juu ya nature ndo inayoamua nature itarespond vipi kukuelekea. Can I tell you something? Unaweza ukafanya jambo na nature, na nature ikayazuia magonjwa yasiingie kwenye maisha yako. Nature. Hey, I hope unajua magonjwa mengi yanatokea kwenye nature. It is because of the revelation that you have. Ni kwa sababu ya ufunuo ulionao kuhusu nature, kuhusu vitu vya asili. Sijui kwa nini neno vitu vya asili vikitumika tunawaza waganga. Tiba za asili. Praise the Lord. Sema amen, nature iko hai. Ardhi iko hai. Kama nafanikiwa kuweka msingi wangu wa hili somo, sema amen. Sema amen. Sema amen. So then unaangalia Mungu tangu mwanzo anaisemesha ardhi kwa sababu ya ufahamu alionao, kwa sababu yeye ndo ameiumba ardhi, anajua ardhi iko hai. Ko anaipa maagizo ya nini cha kufanya. The reason wewe hauisemeshagi ardhi ni kwa sababu ya ufahamu ulionao juu ya ardhi. Kwa kukiwa na mabadiliko ya kiufahamu sasa, manake unatakiwa ujifunze tabia ya Mungu.
Amen. Yeah.
Uiendee ardhi kama yeye anavyoiendea ardhi. Start talking to the land. Anza kuongea na ardhi. Niongee nini? Si utulie sasa au? Nimemaliza kuhubiri. Tulia, kula kitu. Kula kitu. Kula chuma. If you're being blessed, sema amen. I'll tell you.
I'll tell you the problem. The problem ya wewe kuwa unavichukulia vitu vya nature kuwa vimekufa kama vile ardhi. Shida ni hizi mbili. Number one, ardhi haitakupa nguvu zake kama unaichukulia kama imekufa. That is the problem. Nature haitakupa nguvu zake kama unahusiana nayo kama vile haina uhai. That is the problem. Lazima ianze na consciousness ya kujua kumbe kuna uhai kwenye nature. Vitu vinaweza kujua unavichukuliaje.
Yes.
Remember, wewe kufikiri kwamba ardhi haina uhai hakuifanyi ardhi isiwe na uhai.
Mm.
Ina uhai, na huo uhai ilionao unaisaidia ardhi kujua kwamba huyu ananichukulia poa. Kwa haikufanyii maajabu yoyote. Nature haikufanyii maajabu yoyote. Number two, kama hautumii nature kwa faida yako, hautumii vitu vya asili kwa faida yako, hautumii uumbaji wa Mungu kwa faida yako, watu wa giza watautumia kinyume na wewe na watafanikiwa. Sadly, watafanikiwa. Haulitumii jua, hautumii mwezi. Wao wanalitumia jua, wanatumia mwezi kinyume na wewe. Wana viprogram vifanye kazi kinyume na wewe. Wewe umeignore kufanya ya kupasayo. Watu wanaokuchukia, watu wa giza wameamua kuvitumia against you. Kwa mfano, anaposema jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Did you know huyu mtu ameamua kupractice awareness ya kujua jua linaweza likampiga mtu, mwezi unaweza kumpiga mtu. Kwa mimi kama mtu wa Mungu ninakuambia wewe, jua halitakupiga, mwezi hautakupiga. Kwa sasa kila mtu alipaswa kujua ana kazi ya kufanya hayo matamko, jua halitanipiga mchana wala mwezi hautanipiga usiku. It means adui hatalitumia jua kwa hasara yangu wala hatatumia mwezi kwa hasara yangu. Unafanya hayo matamko ya imani, kwa sababu usipofanya hayo matamko ya imani, watu ambao wana elimu ya giza watavitumia against you. Na the reason huyu mtu wa Mungu anafanya haya matamko kusema jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku, ni kwa sababu anajua kuna nguvu kwenye maneno. Maneno ya watu waovu yanavunjwa na maneno yako kinyume na hayo maneno. Wakisema jua limpige mchana, hayatafanikiwa kwa sababu umejifunza kuliambia jua halitakupiga. Wakisema mwezi umpige, hautaweza kwa sababu umejifunza kusema mwezi hautakushirikiana na watu waovu kunipiga. Am I making sense? Am I making sense? Am I making sense? So creation responds to your revelation. What is your revelation of nature? Mikono yetu juu tuseme hallelujah. Mikono yetu juu tuseme hallelujah. Mikono yetu juu tuseme hallelujah. Then hatua ya pili unapaswa kujua, sio wajibu wa Mungu kuisemesha ardhi kwa ajili yako. Ni kazi yako wewe kuisemesha ardhi.
Amen. Yes.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, yeye aliisemesha ardhi. Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 11 unamwona Mungu akiongea, nafikiri mpaka mstari wa 28 unamwona Mungu akiongea na ardhi, anaongea na ardhi. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu hauoni tena akizungumza na ardhi. Kila wakati Mungu alipotaka ardhi isikie neno lake, ilibidi Mungu apate mtu, alafu Mungu amwambie huyo mtu nini cha kusema na ardhi.
Mm.
Hawasikii.
Yes.
Hawasikii. This is very deep.
Yeah.
Go study your scriptures. Kabla mwanadamu hajatokea duniani, Mungu unamsikia anasema ardhi ifanye hivi, ardhi itokezeshe hiki. After creation of man, baada ya mwanadamu kuwa ameumbwa, haumuoni Mungu akiaddress ardhi tena.
Yeah.
Mara zote Mungu akitaka ardhi isikie neno lake, alikuwa anamwambia mwanadamu, mwanadamu, iambie ardhi hivi. Ndio maana watu waliosema na ardhi mara zote unaona walikuwa wakizungumza nayo, wanasema e ardhi, sikia neno la Bwana. Hawaiambii tu, wanasema sikia neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu anataka kuzungumza na ardhi. Lakini baada ya mwanadamu kuwekwa duniani, Mungu, nitumie neno gumu au nirahisishe? Kwa sababu nataka bado kuwa mchungaji wako. Hasa nitatumia neno gani? Nitumie tu hili hili eti. Mungu hana ruhusa ya kuzungumza na ardhi. Mungu hana ruhusa. Wewe unajikuta nani? Najikuta mwanadamu. Wewe unajikuta nani? Zaburi 115 mstari wa 16. Soma hilo andiko alafu uone maajabu mwenyewe, alafu mimi niendelee zangu. Sitaki kufafanua.
Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amepewa wanadamu.
Hawajaona. Waache wafungue, waache wafungue. Bado wanafungua, fungueni.
Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mungu alipomfanya mwanadamu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu akasema wakatawale. Bila shaka ni Mwanzo 1:26. Wakatawale, sio tukatawale. He left him side outside of the equation. Hakusema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu tukatawale. Alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu wao wanadamu wakatawale. It means Mungu alijiweka nje ya maswala ya dunia. Anasema mbingu ni za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu watawale. Maana yake ni kusema anayeamua nini kinatokea duniani leo sio Mungu,
Yes.
ni mwanadamu. Ndio maana ushakusikia wanasema hivi, kama Mungu kweli, Mungu ni pendo kama watu wanavyosema, mbona majanga yanatokea kila sehemu? Aliyekwambia ni Mungu anayatokezesha ni nani? Listen, watu wa Mungu, Mungu ameacha dunia kwenye utawala wa mwanadamu. Shida ambazo ziko leo duniani ni matokeo ya nini mwanadamu amefanya. Maandiko anasema kutokea mwanzo haikuwa hivyo. Sema na mimi, kutokea mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo hakukuwa na madhoruba, mwanzo hakukuwa na mafuriko, mwanzo hakukuwa na matetemeko. Matetemeko yamekuja kama matokeo ya dhambi ya mwanadamu. Sasa hauwezi kumlaumu Mungu kwa kitu kinachotokea kama matokeo ya nini mwanadamu alifanya. You are not being justice. You are not being just, ndio? Hey. Si ndio watu wa Mungu? Si ndio kanisa la Bwana? So then anayeamua maswala, ndio maana siku kwa mfano wanadamu wote tukaamua haya tunataka kutembea na Mungu, wote tukaamua tutembee na Mungu, wote tukazaliwa mara ya pili, wote tukaamua tuwe na mahusiano na Mungu, wote tuamue kufanya neno la Mungu. Hii ardhi tunaiponya kuirudisha kama ilivyokuwa kwenye Edeni. I'm telling you. The reason ni vigumu kurudi kwenye hali ya kwanza iliyokuwa Edeni, hata baada ya Kristo kuwa amekufa na kufufuka, kuanzisha uwezekano mpya wa hilo jambo, ni kwa sababu sio wote ambao tunakubaliana kuelekea mwelekeo huo. Tuko hapa tunaomba, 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 kuna kundi la waganga 100 liko mahali linaloga, linaloga, linaloga. Are you seeing the contradiction? Na bahati mbaya watoto wa Mungu sasa hawana ufanisi kwenye vitu vyao. Watu wa giza wana ufanisi kwenye vitu vyao. Kwa ni kama vile giza linatembea tembea huko linafanya vitu vya ovyo ovyo vingi.
Sema nchi ni yangu. Ninaamua masuala ya dunia. Ninaamua masuala ya maisha yangu. Ninaamua hatima yangu. Ninaamua mwelekeo wa maisha yangu. Haleluya. Kwa maana yake ni kusema kaluza varada, ni kusema badala ya kumngoja Mungu adictate nini kitatokea kwenye maisha yako, ni vizuri uchukue nafasi yako ya mamlaka na kuanza kuyapa maisha yako mwelekeo. Maisha yangu yataenda mbele, maisha yangu yatakuwa bora, maisha yangu yatakuwa na nguvu. You do that kwa sababu unajua kama kuna mema yatakutokea duniani ni kwa sababu umeamua yakutokee. Kwa unatumia nguvu za Mungu na advantage ulizonazo kama mwana kuleta matokeo ambayo unatakiwa yapate. Am I making sense? Am I making sense? Hallelujah. Mbingu ni za Mungu, nchi amewapa wanadamu. Ndio maana nimekwambia kabla hajamuumba mwanadamu, unamwona Mungu anazungumza na ardhi. Anasema ardhi fanya hivi, ardhi tokezesha hivi. Baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu ananyamaza. Kila wakati akitaka kuzungumza na ardhi, anamtumia mwanadamu, anasema mwanadamu, iambie nchi. Iambie nchi. Zungumza na nchi. Mungu, kwa nini usiambie mwenyewe? Kwa sababu mwanangu, nimekupa wewe nchi. Kama nchi itakupa nguvu zake, ni kazi yako kuiambia ikupe nguvu zake. Kama nchi itasaidiana na wewe, kama ardhi itasaidiana na wewe kuyafanya maisha yako bora, it is, oh, hallelujah. Maanake ni wakati kanisa lianze kusema, ardhi ya Dar es Salaam, sikia neno la Bwana. Ardhi ya Tanzania, sikia neno la Bwana. Unafanya kazi kwa faida yangu, unafanya kazi kwa ustawi wangu, unafanya kazi kwa maendeleo yangu. Ardhi, sikia neno la Bwana. Hauruhusiwi kuleta magonjwa kwangu. Shindana na kila magonjwa, shindana na kila uovu. Watu wa Mungu, it is time neno la Bwana likae kwenye kinywa chako na uanze kuiambia ardhi ifanye nini, uanze kuiambia Dar es Salaam ifanye nini, uanze kuiambia Tanzania ifanye nini. Nchi, sikia neno la Bwana. Mungu, lini utatokea kutusaidia? Tumeliita jina lako tangia zamani. Mungu anasema hivi, sijui nimpige kofi, sijui nimzabe. You're waiting on a God that is waiting on you. Unamngoja Bwana ambaye anakungoja. Vingi ambavyo vinakuumiza na unatamani Mungu atoke mbinguni aje afanye jambo, he is quiet kwa sababu amekupa mamlaka ya wewe kufanya jambo ili kuvikomesha visiweko kwenye maisha. Mtu wa Mungu, wewe hauumii na mambo yanayokuumiza kama Mungu anavyoumia mambo yanayokuumiza. Yanamuumiza yeye kwa sababu ni baba yako mwenye upendo. Anasikia huzuni kwenye moyo wake na anatamani ungeinuka ufike mahali pako pa mamlaka kusema enough is enough. Adui, hautapitiliza zaidi ya hapa. Umefanya huko nyuma, this time I am putting a stop. Hautaendelea kugusa afya yangu, hautaendelea kugusa uchumi wangu, hautaendelea kuzuia ndoa yangu. There comes a time hasira izaliwe ndani yako ya kutumia mamlaka yako kuzungumzisha mambo, kuyaamuru mambo, kuyapa mwelekeo mambo. Usimngoje Bwana kwa sababu Bwana anakungoja wewe. Arise, O church. Arise, O church. Arise, O church. Ndio maana nimesema mara nyingi, mtu wa Mungu, kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Mkristo ambaye hatumii maneno ya kinywa chake kuamua masuala ya maisha yake, ataona maisha yake yakifungwa. Ni wakati ufungue kinywa chako, ukijua upako uko juu yako, ukijua neema iko juu yako, unaweza kuamuru mambo na yakatokea, unaweza kuzungumza mambo na yakatokea, maana umepakwa mafuta na Bwana, umepakwa mafuta na Bwana. The reason kuna mauti kila upande ni kwa sababu umekuwa ukiongea mauti. It's time now uanze kuongea uzima. Ambia biashara yako itaishi, ambia watoto wako wataishi, ambia watoto wako watakuwa wakuu, ambia mambo yako yataenda shwari, ambia kesho yako ni bora, ambia Dar es Salaam ikupe nguvu zake, ambia Tanzania ikupe nguvu zake. Kama uko hapa sema yeah! Kama mchungaji anakuhudumia vizuri leo sema amen. Kama mchungaji anakuhudumia vizuri leo sema amen. Amen inayoonyesha kupokea kwako, amen. Amen inayoonyesha kupokea kwako, amen. Wana wa kinabii, amen.
Wana wa imani, amen. Kesho yako ni bora kuliko leo. Kesho yako ni bora kuliko leo. Kesho yako haifanani na jana yako, mtu wa Mungu. Kesho yako haifanani na jana yako, mtu wa Mungu. Japo machozi yanaweza kudumu kwa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. I know my tomorrow must be greater than today. I know my pain has an end. My pain has an expiry date. My pain has an expiry date. My pain has an expiry date. My tomorrow is glorious. Anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ambayo inazidi kung'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Kwa maneno ya mwenye haki na yenyewe yanaendana na huo ufahamu. Unamkuta mwenye haki anasema njia yangu ni kama nuru ing'aayo ambayo inang'aa na kuzidi kung'aa na kuzidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Manake kesho yangu ni ya utukufu kuliko leo yangu. Manake mwaka unaofuata ni bora kuliko mwaka huu. Niangalie ninavyoonekana leo, maana hii ni mara ya mwisho utaniona nikiwa hivi. Oh, you will not see my tears anymore. You will not see my pain anymore, because my tomorrow is glorious than my today. If I have believers in the house, let me hear you say, yeah. We are creators. You know the beauty of life. Uzuri wa maisha, Mungu hajakuweka kwenye maisha alafu akuachie mzigo wa maisha, alafu aseme amua peke yako nini kitakuwa. Na Mungu pia hajakuweka pembeni alafu aseme mimi nitakuamulia kila kitu. Amedesign maisha yawe ni partnership. Amedesign maisha yawe ni partnership kati yake yeye na watu wake. So we are co-creators with God.
Amen.
Co-creators with God. That is the beauty of life. Sisi na Mungu tunaweza kuamua maisha yetu yafananaje. Sisi na Mungu tunaweza kuamua. It is we can decide. Now, na uzuri Mungu ameshaamua. Uzuri Mungu ameshaamua kuhusu maisha yetu. Na ili tusichanganyikiwe, akaona maamuzi yake ayaweke kwenye kitabu. Just in case usifike mahali pa kujiuliza hivi ni mapenzi yake au sio mapenzi yake. Ameamua kuwekea kwenye kitabu kwamba afya ni mapenzi yake kwako, ustawi wa kifedha ni mapenzi yake kwako, amani ni mapenzi yako kwake, ni mapenzi yake kwako. Then your job is when you come into the scene, then baada ya wokovu kazi yako ni kutafuta hiki kitabu. Kutafuta hiki kitabu ili kuona mapenzi yake ni yapi na kuyafanya mapenzi yake kuwa mapenzi yako. Kwa kuanzia sasa haudebate kusema oh, labda Mungu ananifundisha unyenyekevu kupitia umaskini, Mungu ananifundisha uvumilivu kupitia magonjwa. No, you have come to know kwa kupigwa kwake, aikana mashategede, kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa ninajua afya ni mapenzi yake makamilifu. I know that. Kwa nina kazi ya kuumba afya kwenye mwili wangu pamoja na yeye. Kwa ninachofanya then ni kuchukua alichosema kuhusu afya yangu kukifanya kuwa ni usemi wangu kuhusu afya yangu. Kwa kuanzia sasa nitakuwa nikijitaja kama mwenye afya wa Mungu. Kuanzia sasa nitakuwa nikijitaja kama mtu atakayeishi na sio mtu anayeelekea kufa. Anasema katika yeye tunaishi, katika yeye tunaishi, katika yeye tunaishi. Watu wa Mungu, huo ni ukiri wa imani. Hayo ni maneno anayeongea mtu ambaye anajua kama kutakuwa na uhai kwenye miili yetu ni kwa sababu tumejifunza kuongea ambacho yeye anaongea. Kwa mtume anasema katika yeye tunaishi, na wewe unasema katika yeye ninaishi. Katika yeye sifi ninaishi. Katika yeye sifi ninaishi. Katika yeye sifi ninaishi. Katika yeye sifi ninaishi. Akasema mahali pengine, ikiwa roho yake aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu, Warumi 8:11. Ikiwa aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ataihuisha mili yenu. Ataihuisha mili yenu iliyo katika hali ya kufa. So beginning today, unaongea habari za roho kuhuisha mwili wako. Unaongea kwamba mwaka unaokuja utakuwa na afya kama ulivyo leo. Miaka 10 ijayo utakuwa na afya kama ulivyo leo, kwa sababu roho anahuisha mwili wako ulio katika hali ya I'm teaching you a secret. Ninakufundisha siri, mtu wa Mungu. Ufike mahali unapoweza kuongea kama Caleb. Akiwa na miaka 80 na anasema nina nguvu leo kama nilivyokuwa na nguvu miaka 45 iliyopita. Inawezekanaje mtu akawa na nguvu zile zile akiwa na miaka 85 kama alivyokuwa navyo akiwa na miaka 45? Huyu mtu amejifunza siri kwamba japo miaka inaenda, afya yangu haitakiwi kudhoofika. Na moja ya hiyo siri ni kutamka uzima kwenye mwili wako. And when you're speaking in tongues, unamruhusu Roho Mtakatifu aliye ndani yako auhuishe mwili wako. You can live forever. Siplani kustaafu nikiwa na miaka 70. Kwa sababu nikiwa na miaka 70 nitakuwa na nguvu kama za kijana wa miaka 45. Una mpango gani mamangu? Unaanza kuandika wasia. Vipi wewe? Unajua ndo tunaelekea mwisho hivi. Hivi aliyewaambia kina mama hizo ndo lugha za utakatifu ni nani? Unajua siku za mwishoni hivi ni kujipanga na Bwana. Siku za mwishoni. Aliyekwambia ni siku za mwishoni, mwili wako umekuwa ukikwambia ni siku za mwishoni na wewe unakubali. Ngoja nikuache. Nimefikaje huko? Mimi nilikuwa naongea mambo ya ardhi. We. Hapa notes nilizofungua hazihusiani. Turudi kwenye somo letu. Focus. Maswala ya hatima yanarekodiwa kwenye ardhi yako. Sema ninaumba pamoja na Mungu. Ninaumba pamoja na Mungu. Haleluya. Maswala ya hatima yanarekodiwa au yanaandikwa kwenye ardhi. Are you flowing? Are you flowing? Andika maandiko yafuatayo. Yeremia 22, 29 kuelekea 30. Yeremia 22, 29 na 30. Alafu nitakusomea, ninayo hapa tayari. Alafu Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Alafu Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Na ruhusa ya kuendelea mbele. Hallelujah. Now let me read Makani ya Shiva. Eika. Ei. Yeremia, naomba tufungue Yeremia. If you have your Bibles, tumia simu yako kuandika. Yeremia, let's get there. Amen. Yeremia ngapi? 22 mstari wa 29 na 30. Nyie, haya ni mambo ya ajabu. Anasemaje? Oh, tunaendelea kusubiri wewe ambaye bado hujafungua. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30 anasema hivi, tusome kwa pamoja, 2 3 twende. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
E nchi, nchi,
So wait. Tumepatana kwamba huu utakuwa ni utaratibu wako kuanzia leo, si ndio? E nchi, sikia neno la Bwana. E Dar es Salaam, sikia neno la Bwana. E Tanzania, sikia neno la Bwana. Alafu unaiambia nini? Unaiambia neno la Bwana alilosema kuhusu maisha yako.
Alafu unaipa assignment ardhi kusema hakikisha neno hili la Bwana linakuwa halisi kwenye maisha yangu. Did you hear that? Ardhi ya Dar es Salaam, sikia neno la Bwana. Uzao wa mwenye haki utakuwa na nguvu, nao utatawala. Hilo neno la Bwana, si ndio? Kwa hivyo unaiambia ardhi, watoto wangu katika ardhi hii watakuwa hodari, nao watatawala. Dar es Salaam, tokezesha utawala wa watoto wangu, tokezesha nguvu za watoto wangu. Are you getting that? Hallelujah. Are you getting that? Unasema hivi, wewe ni mfanyabiashara au uko kwenye kazi yoyote whatever, ama ni ajira whatever whatever. Maandiko yanasema hivi, na 1:3 Zaburi, na kila alifanyalo litafanikiwa. Sema, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kama mwenye imani, na kila alifanyalo litafanikiwa. Jiongelee wewe, Zaburi 1:3, jiongelee wewe, na kila nilifanyalo linafanikiwa. Funika macho yako, ongee kwa imani, na kila nilifanyalo linafanikiwa. Aya, ona kwa macho ya imani hilo jambo likiwa kweli kuhusu maisha yako. Sema, na kila nilifanyalo linafanikiwa. Vitu havifi mikononi mwangu, vinaishi mikononi mwangu. Kila ninachokianza kinafanikiwa, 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 kinafanikiwa. Kila nilifanyalo linafanikiwa. Kila kazi ninayopewa, majukumu nayopewa, siyafelishi, yanatokea, yanafanikiwa katika jina la Yesu. Mimi ni mtu bora, mimi ni mtu bora, nafanana na Mungu wangu. Mungu haharibu vitu, mimi siharibu vitu. Kila ninachokianza ninakimaliza. Haleluya. Hayo ndo maneno unayoongea asubuhi ukiwa unaenda kwenye kazi, ukiwa unaenda dukani kwako, whatever. Dar es Salaam, sikia neno la Bwana. Imeamuriwa kwamba kila nilifanyalo linafanikiwa. Tokezesha mafanikio yangu leo. Kumbuka nimekwambia vitu vingi vimefungamanishwa na ardhi. Mafanikio yako yamefungamanishwa na ardhi. I'll teach you baadaye namna ya kuhusiana na watu ambao wako mbali kupitia ardhi. I'll teach you.
Amen.
Nimeamua tuwe watu fulani hivi. Mtu anakupa stress. Mtu hakusikii. Yuko sijui wapi huko. Una ardhi. Au
Amen.
wamekaa na hela zako, wako Zambia wanakula bata. Yaani Mungu alishawatuma walete hizo hela kwako. Hata wanasikia sasa. Wewe uko hapo unasema yani sijui, look at you. Yaani hujui. Praise the Lord. So unaiambia ardhi, leta wateja leo. Kwani watu wanakanyaga ardhi gani? Si ni hii watu wa Mungu? Hey, hauamini kwamba ardhi inaweza? Yaani mimi huku ndani leo vitu vinafanya hivi. Wewe unaamini nini? Mimi naamini kwamba hii ardhi inaweza kumleta. Yaani inaweza kumleta. Yaani mtu hivi ametoka alikotoka anasema leo naenda sehemu fulani. Ila wewe kwa sababu umefanya vizuri mambo yako na ardhi, badala ya kwenda anakotaka ikamleta inakotaka yenyewe. Yaani wewe eti una duka lako wateja wote wanaokuja ni wateja ambao wameona bidhaa zako online. Ifundishe ardhi kufanya manuva. Ongoza miguu yao. Ongoza miguu yao. Waende walikotaka kwenda, ila wakifika mahali kwa sababu wasizozielewa. Kutatu, yani nilikuwa siji hapa kanisani, kuna mahali nilikuwa naenda, ila tu wakati napita hapo, wewe mwenyewe unafikiri nini? Watu tumekuroga. Tumekuroga. Kuna mtu aliyewahi kuja hapa kanisani anasema eti mimi nilimtumia message. Simjui, sina namba yake. Namba yako ni ipi? Hii hapa. Hii, Huku haiko. Sina hii namba. Hauna namba nyingine, labda nikutumia kwa namba nyingine. Sikujui. Wewe blast.
Haya maisha usipokuwa mkorofi hivi, umekaa tu hivi. Unaona blaza alivyo mpole huyu blaza. Mpole kanisani lakini hivi au unakuwa kamkaka fulani hivi. Kamkaka fulani kakorofi korofi yani hivi unaweza wewe hata kuroga hata siku moja hujawahi. Kwa jina la Yesu, miguu yao iwakokote, miguu yao iwakokote, miguu yao iwakokote, iwalete. Miguu ya, kokote aliko, kokota, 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 leta, mlete. Wewe ni msofti sana wewe. Wewe unachojua ni kumuomba Mungu tu. Amna, haishi kwenye kumuomba Mungu tu. Ukishamwomba tu Mungu, ukimwomba Mungu, fanya haya maujanja. Huku nimeenda kufanya nini tena? Naomba tufungue ile Biblia ile nilikuwa naonesha kwenye Yeremia 22 ngapi watu wa Mungu? Mwe mnamrudisha pastor akipotea. 29 anasema hivi, e nchi, maana yake e Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Lisikia neno la Bwana. Sasa sikiza mstari wa 29 wa 30. Getha anasemaje? Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Wait. Anayeambiwa hapo ni nani? Mstari wa 29 anaambiwa nani? Anayeitwa ni nani? Nchi inaitwa nchi, inaitwa nchi. Kwa haya maneno ya 30, mstari wa 30, anayeambiwa ni nani? Inaambiwa nchi, haambiwi mtu. Nchi. Inaambiwaje nchi? Andikeni, Bwana asema hivi. Hey, kwa anaye sijui unaelewa. Yaani hivi Bwana, haya sijui kama nitawa confuse lakini mnanielewa nyinyi. Bwana asema hivi, asemaje? Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Kai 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 kai. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Are you seeing this? Watu wa Mungu, haya ni maneno ardhi inaambiwa iandike kuhusu mtu. Naomba uangalie tena mstari wa 30. Just see it. Tusome pamoja, 2 3 twende. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Ardhi hiyo inaambiwa ifanye, si ndio? Kwamba nini? Hana watoto. Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Are you seeing that? Ardhi inaambiwa iandike habari za mtu. Maneno machungu. Anasema hana watoto, namba moja, na kwamba hatafanikiwa siku zake zote. Ardhi imeamuriwa iandike habari za mtu kwamba hatapata watoto na wala hatafanikiwa siku zake zote za kuishi. Are you seeing that? Naomba umwangalie huyu mtu, ni mfanyabiashara Kariakoo. Naomba umwangalie huyu mtu, ameajiriwa au ni mwanafunzi ndo anajitafuta bado. Ardhi imeamuriwa iandike habari zake. Namba moja, hana watoto. Namba mbili, hatafanikiwa siku zake zote. Nyie, haya ni mambo ya hatari. Yaani manake hii ni hukumu, ni judgment imetolewa katika roho kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake zote. Sasa muangalie, huyu ni mama sasa au ni baba, ameingia kwenye ndoa na matarajio ya kwanza ni kupata mtoto. Ndoa yenyewe ameipata kwa mapigano kweli kweli. Amemwamini Mungu, amefanya nini? Hatimaye ameingia kwenye ndoa. Then kupata mtoto inakuwa ni issue kwa sababu ilihukumiwa, ikarekodiwa na ardhi ina huo ushahidi kwamba huyu mtu hatakiwi kupata watoto. Kwa kila jitihada za kupata watoto zinapofanyika, then ardhi inashindana Kuhakikisha watoto hawatokei. Anasema hatafanikiwa siku zake zote. Unaelewa maana yake mtu wa Mungu? Maana yake ni kusema hivi, hata akiletewa mtaji mkubwa wa biashara apewe, nenda akafanye biashara ya ndoto zako. Sasa hivi yeye atasema tatizo ni mtaji. Hata akipewa mtaji, imeamuriwa katika roho na nchi, ardhi ina ushahidi, hatakiwi kufanikiwa siku zake zote. Kwa huyo ni mtu ambaye ana hustle, anapambana, anahangaika, leo anatoa jasho. Ni mtu ambaye wote tukimwangalia tunasema huyu jamaa ana akili nyingi kichwani jamani. Huyu jamaa akikushauri, ukichukua alichokushauri, ukifanyia kazi, matokeo ni pap pap pap. Yeye sasa why? Imeamuriwa na imerekodiwa. Manake kanujivakate. Manake ardhi ina ushahidi. Are you seeing this? Manake ardhi inasaidia kuungana, kupigana kinyume na mtu. Na ardhi ikiamua ipigane kinyume na mtu kwa sababu imeamuriwa hivyo, huyu mtu hana maisha. Kwa sababu remember, nimekwambia ardhi ndio ina michongo yako ya maisha. Watu ambao wanatakiwa waje kwenye maisha yako ni ardhi hii wanaikanyaga. Maisha yao yako kwenye ardhi hii. Everything on the land, and the land is programmed kufanya kazi kinyume na mtu. This man bila kukea anajitahidi kiasi gani, hawezi kupata breakthrough. Sema na mimi, Mungu aepushie mbali. Sema na mimi, Mungu aepushie mbali. Sema na mimi, Mungu aepushie mbali. Mungu aepushie mbali. Listen, I'm showing this so that baadaye tunaenda kuomba. I want you to catch these things so that tunapoomba it is important tuombe kutokea kwenye huu ufunuo, kwenye huu ufahamu. Correct? I'm saying correct. Hallelujah. Anasema aje? Kwenye Kumbukumbu 30 mstari wa 19 na kusomea kama hujafika, don't worry, to save time. Nisikize tu. Anasema hivi, leo ninaziita mbingu na nchi. Wait, naziita nini? Oh, ninaziita. Haya, kama una kasi ya kufungua, fungua. Naona leo hamtaki kuniacha. Kila andiko mnataka kufungua. Kumbukumbu ngapi? 30:19. Are you there? Are you there? Kanisa liseme amen. Kanisa liseme amen. Kanisa liseme amen. 2 3 twende. Leo naziita mbingu na nchi kama nini? Au unasoma mahali tofauti? Version yenu inasemaje? Mimi nasoma version ya neno. Hii version nyingine zote nasomaga hiyo ya kwenu, ila hii andiko particularly. Na nisomee. Hii Biblia na hii Biblia gani? Anasemaje? Nazishuhudiza. Sasa hicho ni Kiswahili gani? Nazishuhudiza, unaelewa maana yake? Naziita ziwe shahidi. Nazishuhudiza mbingu na nchi. Nini? Juu yenu hivi leo. Are you seeing this? Maana yake naziita mbingu na nchi ziwe mashahidi juu yenu hivi leo. Kwamba nini?
Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka.
Na laana.
Alafu
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
basi chagua uzima ili uwe hai wewe na
Uzao wako.
Mungu anawaambia, anasema nimeweka mbele yenu uzima na mauti, ila nawajua akili zenu, mtachagua mauti, alafu mauti ikiwapata baadaye mtanigeuka mseme Mungu hakutupa uzima. Kwa hiyo ninaziita mbingu na nchi ziwe mashahidi. I don't know kama umeona hili jambo. I want ushaikuwa unapatana na mtu alafu unaona hata kumleta shahidi wa pili haitatosha, au unapatana na mtu alafu hakuna shahidi mwingine.
Unaweza ukaziita mbingu na nchi zikawa ni shahidi. Anasema mtakuja kunigeuka nyie, na wajua mnapenda sana kunilaumu. Yaani mnafanya maamuzi mabaya, alafu yakiwaletea shida, badala ya kujiwajibisha mnakuja kusema oh Mungu sije. Kwa anasema hivi, aha, leo hivi naweka mbele yenu uzima na mauti, lakini naziita mbingu na nchi ziwe mashahidi. Number 1, anasema ninaziita. Unaziita, it means ukiziita zinaweza kuitika. Mmechoka? Mnaruhusiwa kuchoka, sio? Kama mmechoka mnaruhusiwa tu, sio dhambi. Mnasema tu mchungaji bwana. Bado una energy ndani yako. Tuendelee kidogo alafu tuombe, right? Anaziita mbingu na nini? Na nchi ziwe mashahidi. Why is this important? Kuna wakati unaingia kwenye mapatano, alafu mtu pamoja na kwamba kuna ushahidi anaweza kukugeuka. Kwa sababu ya namna anavyokuangalia, anaona wewe ni mtu fulani hivi, ni mpole mpole, sijui nani nani na nini. Sasa kuna namna ya kuziita mbingu na nchi ziwe mashahidi. Alafu akianza kuleta uswahili, unawaita mashahidi wako, unasema hivi, e mbingu, e ardhi, ulikuweko siku ile. Mimi nawaonesha mavitu leo makubwa, ila nyie sasa yani sijui. Ngoja nikuoneshe. Mwanzo 4 nakusomea kama hujafika. Ili naomba kama hujafika, tulia hivyo, tulia, usifungue Biblia, tulia nikusomee. Mwanzo 4. Wanafungua wabishi. Mstari wa 10 anasema hivi, Bwana asema hivi, umefanya nini? Sikiliza. Damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini. Now, haya maandiko yanahusianaje? Kumbuka andiko la kwanza anasema hukumu ya yule ndugu iliandikwa kwenye ardhi. Haleluya. Na saa hii Mungu anaziita mbingu na nchi ziwe shahidi wa anachopatana na watu. Huo ushahidi hauhitajiki saa hiyo, utakuja kuhitajika baadaye. Maanake ni kusema mbingu na nchi zina rekodi ya hayo makubaliano. Is that true? Nasema is that true? Sasa kwenye Mwanzo 4 pia unaona maandiko yanasema hivi, kai kamoja. Yule mtu Kaini amemuua kakake. Hakumuua mbele ya wazazi wake, kampeleka porini, mahali ambako wako tu wawili, akaua. Hakuna mtu alishuhudia ile mada, hakuna mtu aliona yale mauaji yakifanyika. So Kaini anapotoka kwenye yale mauaji, anatembea ndani ya moyo wake, anajifanyisha kuwa yuko innocent. Hadi Mungu mwenyewe anapomuuliza lile jibu, yule jamaa alijibu kana kwamba Mungu hajui nini kimetokea. Ambia ndugu yako yuko wapi? Ametoka kumuua. Ndugu yako yuko wapi? Anasema, why are you asking me? Am I my brother's keeper? Yaani ni kusema hivi. Anamkataa Mungu. Kuna watu. Kuna watu wamewahi kuwekwa hii dunia. Yaani anamfanyia hivi Mungu hivi. Tajuaje? Tajuaje mimi habari za kakangu? Sijui. Mungu anasema hivi, you're very stupid. Nimeweka mfumo wa ardhi kutunza kumbukumbu. Umewatoroka wanadamu, macho yao hayajakuona, lakini ardhi imerekodi nini kilitokea, na damu ya ndugu yako inalia kutoka kwenye ardhi. Are you seeing that? Watu wa Mungu, kuna wakati unakutwa na jambo, unataka kujitetea, unataka kujielezea, hauna ushahidi unaoweza ukawaonesha watu, kwa sababu jambo limesukwa na ni kama umekosea. Kila kitu kinaonekana wewe kweli uko guilty ya hilo tatizo. Hauwezi kuwa convince watu iwavyo vinginevyo. Ninakufundisha siri, mtu wa Mungu. Hakuna mtu alikuweko siku hiyo. Haukufanya lakini inaonekana ulifanya. Haukuchukua lakini inaonekana ulichukua. Na wanaenda kukuhukumu isivyo sawa. You know sio sawa wao kukufanyia hivyo, lakini hauwezi kuwa convince kwa sababu hakukuwa na shahidi ambaye anaweza kukutetea. Watu wa Mungu, jifunze kukumbuka ardhi ilikuweko siku ile na ilirekodi nini kilitokea. Mbingu zilirekodi nini kilitokea. Ndio maana watu wa Mungu, unaposema e Mungu wa mbingu na nchi, unaelewa maana yake. E Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba ardhi iseme ukweli kuhusu mimi. E Mungu wa mbingu na nchi, mbingu ziingilie kati hili jambo, sina mtetezi mwingine. Rekodi itolewe kwenye ardhi, rekodi itolewe kwenye mbingu. Kuna namna Mungu anaweza kufanya mambo yake. Usiku mtu ambaye aliamua kukufanyia visanga anaenda kulala, alafu Mungu anamtokea. Ufanye masiara na Mungu wewe, unafanya masiara na Mungu, unafanya masiara na Mungu. Kamuuliza Abimeleki alipochukua mke wa Abrahamu. Kamchukua Abrahamu, hawezi kujitetea. Kuna mazingira hawezi kujitetea kwa sababu mtu anayesimama mbele yako kukuhukumu ana nguvu kuliko wewe. Ni bosi wako, anaweza kukufukuza kazi. Hakuna kitu unaweza kumwambia. Na inaonekana kadri unavyozidi kujitetea ndio ambavyo unazidi kuharibu mambo. I'm teaching you a secret, watu wa Mungu. Kunaye mwamuzi wa haki, mwamuzi mkuu. Nenda ukate rufaa kwa Mungu aonaye siri. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu aonaye sirini. Rekodi haipo kimwili, lakini rekodi ipo kiroho. Unapomwita Mungu atatumia ardhi, atatumia mbingu, zitamuonesha mtu huyo jambo. Atapigwa na kitu kizito. Namna hii maana yake ni kusema unaweza ukaishi maisha ambayo hakuna mtu anaruhusiwa kukuonea. You know those people, they just don't like you. Na wanafikiri kwa sababu tu hawakupendi wanaweza kuamua chochote. Imani yangu mimi ambayo labda sio nzuri sana, mimi naamini mtu akiniajiri kwa bahati mbaya haruhusiwi kunifukuza. Wewe sasa, wewe sijui unaonaje, ila mimi ukiniajiri nimefanya kazi yako vizuri, sina makosa yanayostahili kufukuzwa, hautanifukuza. Hautanifukuza. Kuna watu ukiwaajiri umekosea, wataondoka siku wanataka. Amtaki nyie, unaona mnaponiangalia mchungaji huyu anajiinua. Haya maisha, usipokuwa mkorofi, usipokuwa king'ang'anizi, utaonewa sana. Hivi unajua kuna mtu haja, yani siku ameamka tu kagombana na mke wake huko, kagombana na mume wake, ndio bosi wako sasa huyo. Eti anakufukuza kazi. Nimefanya nini? Hicho nilichofanya kinatoshana na kufukuza kazi? Hakitoshani. Hautanifukuza kazi. Kuna mtu, haya mambo nayowaambia, kuna mtu hivi alifukuzwa, kaambia kila kitu, sitaki kukuona hapa, na wanamjua yule bosi hageukagi hivi. Hakubishana naye. Akafukuza, akaenda nyumbani. Akafanya haya mambo haya. Levokobangana kada jevila zikopotenekia. Avia. Avia kukakadia anoshkede hata. Akakataa kwenye maombi. Kesho asubuhi. Remember amefukuzwa kazi. Kesho asubuhi kaoga, kavaa, kabeba mikoba yake, anaenda kazini. Wewe ukifukuzwa kazi, yani vile unavotoka tu, vile unavotoka tu pale mlangoni pale, Pastor. Na hamna kazi ya kuamini pamoja na mtu ambaye ameshaanza kuchanganyikiwa. Inabidi tu wewe umtie moyo useme, Mungu atakupa tu kazi nyingine. Kwa sababu hata unajua hata wewe sasa ukitumia mamlaka kwa niaba yake na yeye ndo yuko hivyo, mamlaka yako inaweza isifanye kazi. Unakuwa kama mwanamke fulani hivi kakorofi kabishi. Haujibizani naye, ila tu unaenda mbele za Mungu mwamuzi wa haki. Hata kama hawataki au anataka wanataka. Hata kama umekosea kweli, kuna kitu kinaitwa rehema. Wanadamu hawakijui sana, ila Mungu anakijua. Kwa unaenda kwa Mungu kusema, Father, you know, hii kazi siko tayari kuiacha sasa hivi. Siko tayari kupoteza hii nafasi. Mungu anakujua wewe sio mtu wa kuharibu vitu. Imetokea tu siku hiyo umeharibu vitu. Sio sawa mtu ahukumiwe kwa kosa la mara moja. So you contend in prayers. Am I blessing you? Am I blessing you? Am I blessing you? Bwana asifiwe. Sasa I think we should pray. Kwa sababu nitaka nikuoneshe jinsi ambavyo Tumbo. Ardhi. Hey, have you noticed maandiko yanamuita, hey, nyie, ardhi kwenye Kiingereza mahali pengi inaitwa she kwenye Biblia. Ardhi inaitwa she. Inaitwa mwanamke. Ardhi ina hivi zinaitwaje hizi? Hizi hii na she zinaitwaje? Sio pronoun na nyie. Mwanamke na mwanaume ni nini? Sio jinsia na nyie. Eti ardhi inaitwa she. Why? Kwa sababu ni she. There is more to that. Hallelujah. And so we will be taking this deeper next time. Lakini as of today, I want us to pray.